Afrika Mashariki na Kati mpaka Ulaya kote huko, hakuna mtu ameshashinda mechi mbili goli 10, hamna. Mechi mbili milioni 50, hamna. Kwa hiyo ni mimi tu natandaza soka winome baba mpira baba mkanye mwanao. Kwa hiyo tuambie waliokuwepo katika michuano hii wawe wanaume kama mimi. Kama nitakwenda na kukutana na wote wavulana, basi mimi nakwenda najidufuria tu. Kama unaona sasa hivi ligi ya mabingwa nakwenda kubaki mimi peke yangu, kwa sababu Azam FC naona narudi kwenye kazi yake. Sio kila mmoja lazima ashiriki michuano ya kimataifa shekhe, jamani. Azam sasa anarudi kwenye kazi yake, atarudi kuuza juisi na kufunga madishi. Kashaguduliwa huko. Alafu kocha mwenyewe kesho sidhani kama atachomoka. Ila kwenye ligi ya mabingwa Tanzania hii na kwenda kupeperusha bendera ya nchi mimi peke yangu, hawa wengine watupishe jamani. Mpira sio kila mmoja lazima acheze jamani. Mwenye fani ya mpira ni mimi hapa, kama unavyoona natandaza soka safi. Nani asiyejua Yanga natandaza soka safi eh? Goli 6 swala si swala la mchezo mchezo shehe. Kwa hiyo nishamgea stuli, nimeshamgea meza na vipande vyake. Goli 6 katika Tanzania hii, mimi naweza nikasema mimi ni mwana mapinduzi, kwa sababu hata kwenye ligi ya Tanzania hakuna mtu aliopiga goli 6 au goli 4, hakuna, wote wanaishia vigoli viwili vitatu. Lakini ligi ya mabingwa unaona mimi napiga mtu kuanzia goli 4, goli 6, mechi mbili, goli 10. Sasa hivi naomba ombi nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, kwa sababu sasa hivi nikimdunda mtu utasikia kibonde. Sasa nawaomba wale CAF pamoja na FIFA, naomba wanihamishe mimi Tanzania hii niende nikashiriki michuano ya Europa kule, kama vile Bundesliga, La Liga kule, kwa sababu kila anayemdufua utasikia kibonde, kila anayemdufua utasikia kibonde. Kwa hiyo ina maana sasa mimi hazi yangu ni kucheza na Arsenal, Manchester, Barcelona, Manchester City, hizo ndio hazi yangu. Lakini Tanzania au Afrika Mashariki na Kati hii, sasa hivi mimi natandaza soka safi kaka, wanihamishe mimi jamani. Kwa namwambia Mama Samia Suluhu Hassan, naomba kwenye hatua makundi, namuomba wanakuja na kontena la hela, maana anazidi kukwapua tu. Leo nimechukua milioni 30 za mama nikichanganya na zile milioni 50. Kwa namwambia Mama Samia sasa kwenye mechi nahisi kituo kinachofuata nahisi naelekea itakuwa kati ya Uganda ama Ethiopia, lakini kwa ukanda huu wa Afrika yeyote aje shehe, yeyote aje. Nahisi kwa motoni roho uwasha uzimike kaka, natimua pila kifuru fumbi mimi.
Clatous Chota Chama.
Ewa, sasa mwambieni watoto wa Modi. Kwanza sasa hivi asituulize sisi, na wauliza watoto wa Modi. Clatous Mwamba Lusaka Chota Chama ana miaka 12 ama 11. Yaani Chama kazaliwa upya. Baba magoli anaopiga kama kina Fernandes kule Ulaya. Nimekwambia hivi, alafu kijana huyu hana uchoyo. Akipata pasi anataka kwenda kufunga mwenyewe, hana umbambamba. Anatoa pasi mjarabu, anatoa assist. Kama leo nimeangalia assist, ana assist kama 8. Ya, Tanzania nani kwenye michuano hata kwenye ligi nani kapiga assist 8? Hakuna. Lakini Mwamba Lusaka kwenye michuano ya kimataifa leo katoka na assist 8. Ukichanganya na za juzi mwanangu 10. Haya, zunguka kote Afrika Mashariki na Kati kwenye michuano itangia ianze kutimua vumbi. Nani ana assist na 10 mpaka sasa hivi? Ni Mwamba Lusaka kutoka Dar es Salaam Yanga African. Watoto wa Mudi wataki kusema ukweli. Yaani hawataki kusema yule Chama yule kawa Fernandes mtupu. Sema kwa sababu wana roho ya kwio ndo anamuonea gea, anasema ni mzee. Sasa tuambie watoto wa Mudi, Chama tunaye na tunatamba naye.
Fernandes Debra, Fernandes gani?
Waambie hivi, nani?
Fernandes Debra, Fernandes.
Nimekwambia hivi, au Fernandes au nani au kuna mchezaji mmoja au naweza nikamwambia hata Ronaldo hivi. Angalia kwanza, unaona anavyopiga zile pasi za kisigino zile. Kwa hiyo sasa hivi waambie.